Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na. Ujambo, karibu kwenye Salama na asante kwa kutuchagua sisi, kutuangalia na kutusikiliza popote pale ulipo. Social media ziko wazi kabisa kwa ajili ya maoni yako pamoja na vitu vyovyote ambavyo ungependa kutuambia. Tuko kwenye Twitter, Instagram na Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Karibu kwenye Salama na Maua Sama. Hujambo?
Sijambo.
Unajisikiaje na hali?
As, alhamdulillah.
Okay, katika watu ambao wameendelea kwa siwezi kusema kwa haraka, lakini mimi na wewe tunajua jinsi maendeleo yanavyokuja, hayaji moja kwa moja.
Yeah.
Lakini ulipoanza haukusimama tena, si ndio?
Yeah.
Nataka uniambie siri ya mafanikio yako kwa unavyodhani wewe.
Ni consistency na yani kujitambua, like nataka kuwa nani, nini nahitaji kuachieve, na nataka ni goals, na goals ninakuwaga na kila mwaka huwa najipangia kwamba this year I want to fulfill this and this and this. Na sometimes vinakuwa vinapungua, sometimes vinazidi, like nakuwa nimepeleka yani mpaka mwisho kabisa. Yeah. Lakini niseme tu ni kwamba it's not easy, but I'm heading there. I'm not there yet, lakini bado nataka kufika.
Kuna vikwazo kwa sababu hakuna hata kazi yoyote yoyote ile, hata kumsafisha male huyo hapo paka wa humu ndani ni kazi, inakuwa na vikwazo vyake.
Yeah.
Pengine labda manyoya yatakuwa yameota sana, kwa hiyo ukimtia shampoo inabidi utie nyingi, yani vitu kama hivyo. Vikwazo vya kazi ambayo unafanya unaweza kuvizungumzia kwa kiasi fulani ili mama ajue asimdumbukize tu mtoto wake moja kwa moja.
Vikwazo ni vingi, especially kwa mtoto wa kike. Ni vingi sana. Naweza kusema mimi kwa sababu mimi ni mwanamke, I mean ni binti, labda niseme it's not easy on my side. And vitu vingi ambavyo nimepambana, of course I had people on my back, lakini vitu vingi nimefanya mwenyewe kwa sababu I wanted to do that way ili nijue jinsi gani naweza kugrow mwenyewe so that if I drop inakuwa sio sana and kama ningeshikiliwa like this. Tu kwenye safari yoyote ya mafanikio inakuwa sio rahisi kufikia lengo kabla haujapitia mitaro. Yani it's not easy as it looks. Yeah.
Unadhani ni ngumu pia kwa mtoto wa kiume?
I think so. Lakini nadhani ni ngumu zaidi kwa wa kike. Kwa sababu
Kwa sababu gani unavyodhania? Kwa sababu kwa mfano kwa mtoto wa kiume, mtoto wa kiume yeye hawezi kuuza ili mambo yake yamwendee. Okay?
Yeah.
Lakini mtoto wa kike Mwenyezi Mungu amemgaia kitu ambacho mwanaume ambaye kwa amesimama kwenye mstari wake pengine anakitaka, anaona, you know what?
But
Sawa.
on that side siku hizi imekuwa tofauti. Siku hizi hata wanawake wapo ambao walea wanaume. Wapo wanaume ambao wanalelewa na wanawake. So kwa kigezo hicho nadhani sio kigezo kizuri kwa upande, yani sio, hamna excuse kwa upande wa wanawake na wanaume. Yeah, ila kwa wanawake inazidi kidogo kwa sababu hakuna mtu anaweza tu kukusaidia. Yaani huwezi tu, yani ukaenda sehemu ukaomba msaada mtu akakusaidia tu just like that. Mara nyingi inakuwaga lazima mtu like what do you have to offer. Mara nyingi inakuwaga hivyo. Lakini pia changamoto nyingine labda kama mwanamke unapitia ni muonekano, like I have to keep up na styles siku hizi zinabadilika kila siku, like you have to maintain your looks, and kama you can't afford it unaonekana kama huwezi. Na pia vitu vya siku hizi, bora hata zamani wakati tunaanza sisi haikuwa kama sasa hivi. And right now it's a bit difficult kwa hata wao wanaokuja, kwa sababu muonekano imekuwa kitu ambacho ni muhimu sana kwa msanii wa kike au wa kiume. Lakini ni kwa msanii wa kike ni more expensive kwa sababu there's a lot of things ambazo lazima mtu Uhakikishe una, na mara nyingi labels hawapendi kusaini wasanii wa kike kwa sababu it's more expensive, like there's a lot, kuna kucha, sijui nails, nini, makeup, hairs, outfits, costumes.
Gharama.
Ukija kugaram kunini, accessories and everything put together, ukija kuangalia in a video just outfits inaweza ika go up to
Millions.
millions and millions of money, and that's not easy when you're on your own. You understand?
Yeah.
Yeah, kwa sisi watoto ambao hatujatoka kwenye familia za kitajiri, it wasn't easy on our side.
Okay.
Yeah.
So najua usemi wa Kiswahili unaosema kwamba kabla hujapata pesa inabidi utoe pesa, si ndio eh?
Yeah.
So kabla haujapata pesa kama msanii inabidi uinvest kwa muziki wako, kwako wewe mwenyewe, kwa watu wako wa pembeni na vitu kama hivyo.
Exactly.
Sasa kwa mtu ambaye hana, sawa, eh? Ana kipaji tu cha kwake mkali, huyo inakuwaje?
Yeah. Okay. Kuna watu ambao wanatoka tu, anaandika nyimbo yake studio, inaenda, inapendwa, and then unashangaa tu ile imeanzia TikTok, imeanzia wapi, and then hiyo inaenda. From there sasa ndo anaanza kupata changamoto. For example me, labda nijiongelee mimi. Mimi nilianza kutoka kabla sijajua chochote kwenye mziki. Yani bro alinitoa tu, FA alinitoa, and then nilikuwa sijui how it works, sijui kuvaa, nimetoka Moshi huko, bado nina yeah, yani sikuwa presentable at all.
Nakumbuka.
Sauti yangu ilikuwa haifanani kabisa na ninavyoonekana. It was difficult to brand me. Kwa hiyo ilikuwa napitia changamoto nyingi sana kukutana na watu akaamini kwamba ni mimi ambaye nilikuwa naimba au maybe okay, most of my songs hazina video za mwanzo kwa sababu pia nilikuwa sijui namna gani natakiwa nisimame and yani kufanya nyimbo ile kama nijishaue kama yani nilikuwa sijui anything, but I had to keep up, kucope, kwa sababu unajua watu wa Moshi kidogo tofauti na Wadaa. Ndio maana wanasemaga yule ni Wadaa, huyu ni wa Moshi, kidogo sisi kule ni tunakuwaga wagumgumu. Sasa unakuja huku, but I had to blend nihakikishe na mimi sasa nafanana nao, kuweka nails. Mpaka leo bado najaribu kupambana. Yani kuna vitu ambavyo siwezi kufanya kama wanavyofanya. Of course kuna kuvaa heels, nishazoea kuvaa zile Timberlands, All Stars, ndio viatu vangu vya kipindi hicho. Lakini sasa unakuja huku unakutana na heels, like you have to perform in heels. At the same time ukavalishwe sijui na nani, ukutane hivi. And it was just not my thing, but I had to make sure I blend in kupata kile ninachokitaka. But then bro FA yeye alinipa tu ile platform. That's what I wanted the most. And I didn't want him to go into his pockets, like kufanya kunifanyia vitu. I wanted him to give me the platform. Kwamba ile ability ya kumpigia Sister Salama akapokea simu. I wanted that. It's not easy, unajua. A lot of people wako kwenye DM yako, watu wengi wanakuwa wanakutafuta, but ukipata that chance, like sister ni mimi, unajua, akapokea, that's very important, unajua.
Yeah.
Sasa ndo nilikuwa natafuta that. That was the most important thing for me. Kwa hiyo nikahakikisha nimeipata and then I used it. Kuna vitu vilikuwa unaona vina delay, unaongea na mama, anatengeneza, yani tunatafuta namna gani maana hawezi kumwambia baba, baba hataki nifanye mziki. Nilikuwa nasoma. So lazima tutengeneze njia mimi na mama yangu tupate hela ni shoot video. Tupate hela nifanye photoshoot. Yani nilikuwa like that. Kwa hiyo nikaa tunakopa kwenye vikoba wapi bank kupitia mshahara wa mama huo wa mwalimu. Mamangu alikuwa mwalimu wa primary. So alikuwa ananikopea, naenda kufanya videos. Nipa milioni 2, nenda napanda gari nakuja. Sometimes haitoshi. Unakuta sasa umeshaimaliza na haitoshi, video haijakamilika. Nakumbuka siku nimepambana mpaka nimekamilika video ya ile nimefanya na Ben Pol, This Love.
Yeah.
Nimetoka nimeshoot huko Moshi kwenye ma waterfalls anywhere, nimeshazurura. Nimeshatumia hela karibia yote ya mama ya vikoba. Nafika Dar namkabidhi marehemu Ruge, Boss Ruge, ile flash ananipa na yeye. Ananiambia kaa hapa uone, ananisikizisha. Ananionyesha sasa video ya wasanii waliokamilika wanakuwaje. Sasa mimi nimepambana, like I had to make sure that nimeleta sasa flash yangu nisaidie niende. Natamani I take time to kuangalia. Akaniwekea video ya msanii mwingine ambaye ndo alikuwa na hit kinoma noma kipindi hicho.
Huyo Vanessa au?
No, it wasn't V.
It was who?
Ruby, alikuwa Ruby, yes.
Yeah.
Na yule ndo video yake imeletwa kutoka Nairobi.
Yeah.
It was the first time anafanya mziki na yeye. Hakuwahi na pia ilikuwa ndo video yake ya kwanza.
Yes, ndo ilikuwa single yake ya kwanza ile.
Hakuwahi kukaa in a video. Alifanya kila kitu kama professional kwenye ile video na kila mtu alikuwa anamsifia, na mimi ndo nimekuja na flash yangu ambayo nimekopa huko kote, unaelewa?
Nasikia.
So I had to blend na mimi nisifie. He didn't even took time to watch kwamba yeye alikuwa tu anasifia, cheki, unaona unataka ufanye vitu kama hivi na vitu. It wasn't easy on my side, but then nikaja nikamwambia basi na mimi ukipata time angalia this, and then kama unaweza tu kuipeleka like that, sawa. Haikupata nafasi like that, lakini sikukata tamaa. I had to make sure I come back better. Ukiangalia ile video yangu unaona nilikuwa naogopa kamera, kuna vitu havikuwa sawa. So nikaa najifunza hivyo kidogo kidogo, kunaweka kucha zinanishinda, nashindwa kutumia simu, nashindwa kula. Naweka mawigi yananiwasha, hivyo hivyo. But I had to make sure na blend, unaelewa? Kwa hiyo tuna hivyo hivyo naongea na mama, mama hii kuna hiki na hiki, ananikopea na kuja.
Okay.
Nikipata show narudisha kidogo kidogo, lakini mpaka babangu kuja kuelewa sasa ndo nikahamia sasa Dar. Kuhamia Dar ile kufanya mziki sasa pia sasa ndo nimekuja huku, I don't have a place to stay. Siwezi tu kumpigia kila siku bro bro, I didn't want to be like that. Sikutaka kumfanya naye awe mzigo, yani kwamba nione hivi, no. But yeye alikuwa open kwamba nikiwa na shida, nikiwa nini mwambie, but I didn't want to create, unajua ile nilikuwa sasa nikimtafuta niwe na shida kweli kweli. Kwa hiyo nilikuwa nanyeshewa na mvua na nafanya lala studio, sina place to stay, nakaa kwa watu hivyo hivyo mpaka nikaja nikapata my own place to stay kidogo kidogo mpaka nikaanza. Lakini vipi nilikuwa nafanya shows, napata labda for example milioni 3. Ile milioni 3 nairudisha tena kwenye kazi. Nilikuwa naweka kazi yangu mbele before my needs. Kwa hiyo nikipata milioni 3 na kisha milioni 2 nimeshoot ka video ambako kana fanania, au nimefanya ka photoshoot, au nimenunua wig na mimi nifanane, unaelewa? So nilikuwa sina kipindi hicho watu wengi walikuwa wanapenda kunibully, like hana muonekano, there's this, there's that. Kwa hiyo sikuwa naweza kublend in kama watoto wa Dar vile walivyo, matatu manini, unajua. Lakini I just made sure I do things kwa uwezo wangu, lakini nilikuwa na make sure nikipata nafasi na stand out kuliko wote, na ndio ilikuwa silaha yangu kubwa. And mpaka sasa hivi nimekaa, it pays me vizuri, so up to that level ambao naitaka, lakini naona kabisa kwamba there's a future ahead of me.
Kwa maneno hayo uliyosema, naomba nikukaribishe kinywaji. Nishushie kidogo tukiwa tunaelekea kwenye swali namba 2.
Okay, thank you.
Karibu sana. Hawa ni rafiki zetu wa Kuku Kuku. Hii ni juice ambayo mimi naipenda sana. Hebu jaribu kuonja kidogo Maua uone.
Thank you.
Hatari sana. Yaani kitu kinywa kitu kidogo yani. Mambo yanakuwa mazuri kabisa. Unataka kumaliza yote. Nice, so nice.
Nice.
Very nice or just okay.
Very nice. Very, very nice.
Sawa sawa. Nimekuuliza swali moja, umenipa mlolongo mwingi sana ambao nimeupenda. Lakini katika majibu yako nataka tuanze kuchambua majibu kidogo kidogo.
Okay.
Ya? Kwanza nataka nizungumzie mama yako na baba yako.
Okay.
Wako hai, si ndio?
Yeah.
Mwenyezi Mungu azidi kuwaeka.
Amen.
Baba yako alikuwa hataki ufanye mziki. Baba yako alikuwa anataka uwe John Kisomi, si ndio?
Yeah, nilikuwa nataka si niwe professor huko.
Ehe, uendelee na shule nini?
Yeah. Niendelee kusoma, yeah.
Yes. Na mama yako alikuwa ameshakuona kwamba wewe akili yako iko huku.
Yeah.
Huku pengine unajieka kwa sababu tu mdingi anataka ufanye, lakini hiki ndo kitu ambacho unataka kufanya.
Exactly.
Lini ulijua kwamba unataka kuimba? Hasa uko serious na una kipaji?
Okay, nilivyoanza chuo, nilikutana na watu sasa wanaimba, kuna zile freshers party. Nishashiriki mpaka umisi nikashinda. Hivyo hivyo. Yeah, yani kuna Miss Talent zile za chuo nini ko nikaa na participate, watu wakiniangalia wanaona huyu ataweza umisi kweli, lakini nikitoa sauti sasa pale ndo ilikuwa silaha yangu. And kidogo kidogo mara nimeimba, mara nimeimba, watu wanakuwa na magitaa. Kuna wale machizi mziki pia chuoni wanakuwepo.
Kwa hiyo tulikuwa tunakuwa kana kama kigroup, tunaimbaga, tunaimba, tunaimba. Na sababu mimi nilikuwa nafanya tu kama kuimba. Sikuwa najua kama nitakuja kuwa msanii au nilikuwa nataka kuwa msanii. But nilikuwa tu naimba kwa sababu napenda. And then wakani introduce kwenye studios zilikuwepo kule Moshi. Nikaa naenda na record na record. And then I recorded a hit. Ikahit tu kimoshi moshi.
Iko inaitwaje?
So Crazy.
Oh, yes.
And then my friend alikuwa na dada yake anafahamiana na FA. Alikuwa anatumia watu wengi, alikuwa anafahamiana na wasanii wengi wengi. Kuna Alikiba, alimtumia Alikiba but he wasn't interested. Akamtumia Ben Pol. He said alipenda, lakini nadhani pia hakuwa katika nafasi ya kusema kwamba anataka kunishika mkono or anything. And then wengi walipata, hata Ommy Dimpoz, lakini FA ndo ali make a move kwamba nataka kumuona huyu, nataka nimpigie.
Alitusikilizisha wote.
Yeah, so alinipigia tu, unaweza kuja Dar? Naweza. Mi naishi nyumbani, nilikuwa nasoma chuo nyumbani na sababu tulikuwa tunakaa quarters ushirika pale. Kwa hiyo nilikuwa naenda shule narudi nyumbani. Sasa nikamwambia naweza kuja Dar, sijawahi kuja Dar, sijui anything about Dar, sijawahi kusafiri kwenda popote.
Maskini.
But I just said yes, naweza kuja Dar. Akaniambia okay, unasoma? Akaambia ndio, nasoma degree. Nikamwambia nasoma na miaka mingapi, blah, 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 zile tu introductions. And then akaniambia sawa, nataka uje Dar siku fulani. Nikamwambia sawa. Nikamkubalia everything and then sasa nikabidi nimfuate mama. Nikamwambia mama, kuna 1 2 3 4 5. Nafanyaje? Mama akakataa. Usinishirikishe. Kwanza unaongea kama ndo FA mwenyewe. Akiwa tapeli watu wanakanyongwe huko ukachunwe ngozi. Nikamwambia this is him. Hata kama sio mimi, sio mtoto, naweza nikarudi. Like nikaona kwamba hakuna kinachotengenezeka, narudi, tafutie hela kwamba utafikia hapa, hela ya kula ni hii, kwamba nisitegemee mtu. Lakini niende tu, huwezi jua this is it. Basi tukakubaliana na mama sawa sawa, lakini sasa ikabidi nitoroke. Tunafanyaje? Nikabidi on the same week niende hostel. Nikapangishiwa hostel. Bana mama akaanza kumsumbua baba, mtoto atabidi aanze chuo, aende akikaa hapa nyumbani asomi, anaangalia tu tamthilia bla bla bla, kwa lazima aanze shule, aende naye akakaa na wenzie. Ikabidi nihamie hostel. Hostel sasa ndo nikabidi nitorokee sasa from hostel kwenda Dar. Kwa hiyo hivyo ndo ikaa imeanza mziki wangu sasa, ukawa umeanza like that.
Na mlivyofika Dar, Hamisi ilikuwaje?
Hakuwepo. Nimetoroka, ilikuwa ni Ijumaa, natakuwa nirudi Jumatatu kwa ajili ya shule. Yaani Jumatatu nikutie niko darasani. Kwamba nilikuwa nimeshakubaliana naye kwamba ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili narudi. I just have to record the song upya. Dar. Kufika Dar nikakutana na Sajo. And then the first thing I asked, where is he? Kwa sababu you are not him. And I didn't know how it works. Kwa sababu nilikuwa najua atakayenipokea pale Ubungo ni yeye.
Yeah. Ni yeye.
Hapo nashangaa naona mtu mrefu ana mabega. Bro.
We nani?
Akanipeleka kwenye this huge hotel. Nimefika pale akaniambia amesafiri, ameenda Mwanza, atarudi. Alikuwa ameenda kuna show Mwanza. Sijui alikuwa ameenda na AY. Then mimi nikaambiwa nikae pale. Atakaporudi atanikuta pale pale. Nikamwambia sawa. I can't afford this. Mimi nimepewa kalaki kangu nikatafute tu sehemu ya kujiweka. Wakaniambia no, don't worry. Basi life started.
Maskini.
Nikaanza the first time in a hotel, the first time yani nakuwa peke yangu kwenye mazingira kama hayo. Nikaanza sasa kuonyesha kwamba hapa ni makumbusho, hapa ni nikaanza sasa kuonyesha ehe kwamba hapa panaitwa huku, twende tukale hapa, hapa panaitwa hiki, watu wakioni watoto wa dawa wanakuaga hapa hivi hivi, kwamba nimepelekwa kila sehemu, naona oh wow, majengo, magorofa, it's beautiful, oh wow, kila kitu hivyo.
Saje huyo.
Then after 3 days mama akaanza kusumbua kwamba baba anauliza hanioni, yuko wapi? Na sasa FA naye hajarudi. Naelewa. Kwa hiyo nikawa baba yani tunavutana, it was not easy. Sababu it was the first time there, I'm nervous, nakutana na watu siwa yani sijawahi kuwaona, wakubwa wakubwa wana mabega.
Watu wakubwa wakubwa.
So it wasn't easy on my side.
No, what's up?
Lakini sasa ikaenda mpaka nikavumilia, FA akaja. Alipokuja pale nakwambia siku hiyo hoteli pale. Kwanza wale wa pale walikuwa wananionaona tu, hawanielewi.
Hajui uko na nani?
Hawanijui. FA amekuja pale, oh, Kumbe ni yeye. Kwa sababu alifika tukasema ni wewe, nikamwambia ya basi. Akakaa pale akaniambia nimependa kazi yako, basi navimba, unajua sasa okay. Then I just, it was nice. It was very nice to me. Akanielekeza, then kesho nikaja kuchukuliwa tukapelekwa studio. Nikarecord the So Crazy song. Kwanza nimefika studio nikakutana na watu wengi, wote mastar, unajua zile kwamba hii jamani sasa itakuwaje?
Sana anza kumwangalia nani hapa?
Siwezi kuimba, naogopa, natetemeka, I was so nervous. Alafu studio ndo studio kubwa, yani kwamba yani unaingia studio kubwa for the first time.
Alikupeleka kwa nani?
Mako, kwa Marco Chali.
Ah, okay. Masaki kule.
Kule Masaki.
Yeah.
Mambo mazuri, mambo mng'aro. Like it was nice. Then nika record after that akaniambia in 2 weeks utakuwa star.
Maskini.
Then nikaa naona kama it's a joke, kaendelea na maisha yangu kama kawaida. Then just one day nikashangaa nyimbo iko redioni. Nampigia kila saa, bro, hiyo namwekea kwenye radio. Umesikia hiyo namwekea. Niambia yeah, sasa hata alikuwa hanijudge maskini, naye alikuwa tu ananifurahia. Unaelewa? Yeah, lakini from
No, sana.
yeah, but it was beautiful. It was a beautiful story, but not entirely beautiful. Obviously, kuna tears, kuna laughter, kuna heartbreaks, kuna giving ups. Lakini, yeah.
Yeah. So babako alivyosikia wimbo redioni ali
Huyu umempata wapi Mwana FA? Sasa alikuja. Sasa alikujaje huku? Sasa, yeah, alikuja. Si unajua huyu mtoto mtundu unajua, but you know, alikuja. I'm lying, I'm lying until I had no more lies left. And that's when FA had to jump in. Akamwambia kwamba bro, I mean, baba huyu namchukua mimi nataka nimsaidie, kuna ana kipaji, kuna hiki na hiki, ndo the first time napandishwa ndege na mimi. Mambo mazuri. Ndo baba sasa akaona okay, lakini anatakiwa on one condition amalize degree. Sawa, kwamba nisiamie da, nisitaki kuacha shule. FA anatakiwa, FA kasema mimi mwenyewe pia I know how education.
Wewe mwenyewe kisomi.
Ehe, kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa ndo deal kwamba ukimaliza shule ndo nitakuendeleza zaidi, lakini right now kidogo kidogo.
Nani anakuandikia?
My first songs nilikuwa naandika mwenyewe until nikaona kuna umuhimu sasa wa kushirikisha other writers, ndo nikaa sasa naandika my melodies, naeka melodies zangu, lakini maneno tunakuwa tunashirikiana, sababu siku hizi unajua it's not just beautiful melodies, hata what you're singing about ina matter. Kwa hiyo that's when nikaona ni muhimu nishirikishe writers tofauti tofauti.
Okay, so hapo hapo kwenye sio melodies nzuri tu, lakini what you're singing about it also matters.
Yeah.
Kumekuwa kuna trend ya matusi. Alafu sio matusi ya kuficha. Yaani zamani wazee wetu walikuwa wakiimba, wanaimba matusi lakini hawaimbi matusi vitendo.
Yeah.
Okay, wanaimba matusi maneno ya jinsi pengine ya kukaa na mume wako au jinsi ya kumpata mwanamke na nini, lakini siku hizi ni jinsi ambavyo tunatakiwa na si ndio, eh?
Okay.
Are you comfortable with that?
It's just a bit of kigugumizi kidogo. Just a bit of a trend ambayo sometimes unajua mashabiki wanatufanya sisi tunakuwa tunaama. Unakuwa sasa hivi kunakuwa kuna amapiano, basi ni amapiano. Kwa sababu if you don't do amapiano then you're left out. Umeelewa?
Do you have to go with the trend all the time?
Sometimes it happens. Kwa sababu ukiona mwenzako sasa naye yuko ana viewers 50 au labda tuseme ana 30 millions viewers, na wewe sasa utaimba nini? Sasa una kidogo unajaribu kuimprovise. I'm not saying kwamba it's supposed to be like that. No, I'm against that. Lakini sometimes in art kuna vitu ambavyo kigugumizi kidogo, but I don't think if it's I have the right word to say. I'm going to pass that one.
Okay.
Okay.
But you know that it's not right, si ndio?
Yeah, it is not right. Lakini it's art. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mtu anaweza ukaimba usiwe too much revealing, lakini pia it's not right.